Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLY kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 30 ya mwezi Machi mwaka 2024, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa kanuni na taratibu na ratiba, basi mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kutokana na ubora ambao wanao Simba wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bila kusahau AL AHLY ni bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika na ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika ambao wanakwenda kucheza na Simba ambao ni klabu namba 5 kwa ubora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao kwa upande mwingine kila mtu anausubiria kwa hamu. Na ikumbukwe historia inaonyeshwa mnyama Simba sambamba na klabu ya soka ya AL AHLY wamekutana mara 6. Katika mara 6 ambazo wamekutana hakuna mbabe, kwa sababu mnyama Simba ameshinda mara 2, AL AHLY akishinda mara 2 na sare ikiwa ni michezo miwili. Na ikumbukwe mara ya mwisho kukutana katika mechi za African Football League, ambapo mechi hizi kwa Mkapa iliweza kupatikana sare ya mabao 2-2, bila kusahau kule nchini Misri Cairo iliweza kupatikana sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri, na mnyama Simba msimu huu ana jambo lake la kutaka kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mnyama Simba ameweza kunuia na kuweka kiapo kwamba wanakwenda kuimaliza shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu wanataka kumfunga AL AHLY mabao mengi. Mara baada ya kumfunga mabao mengi, basi moja kwa moja wataweza kuqualify, kwa sababu mnyama ana uwezo wa kushikilia bomba kule nchini Misri. Sasa fahamu, kabla ya kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo, basi kama ni Mtanzania unaamini timu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLY, like video yetu alafu twende kwenye comment section kaitakie Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu utakapomwombea dua Simba moja kwa moja dua hilo Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia na kuweza kulibariki dua lako la magoli ambayo utaiombea Simba kuweza kumfunga AL AHLY. Sasa fahamu, kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu siku ya Ijumaa, siku ya leo ya Jumatano majira ya saa 7 mchana, basi fahamu kikosi cha timu ya soka ya AL AHLY kimeweza kuwasili nchini Tanzania siku mbili kabla ya mchezo dhidi ya mnyama Simba Sports Club, ambapo kikosi hiki kimeweza kuwasili kikija na ndege private ambayo waliweza kutoka nayo pale nchini Misri, na moja kwa moja wameweza kutua katika ardhi ya Tanzania, na kikosi hiko kimeweza kutua na mastaa wake wote ambao walikuwa wakijiandaa na mechi dhidi ya mnyama Simba. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea pale airport ni kwamba mnyama Simba kwa upande mwingine aliweza kupeleka basi ambalo moja kwa moja lingeweza kuwapokea AL AHLY, lakini AL AHLY wameweza kugoma kupanda basi hilo na kuchagua basi lao wenyewe, ambapo tayari walikuwa wameshawatanguliza mashushushu ambao waliweza kuliandaa basi kwa ajili ya kukipokea kikosi hicho. Lakini kupitia kocha wao mara baada ya kuwasili amesema kwamba wanakwenda kucheza na klabu kubwa, klabu ambayo kwa upande mwingine inafanya vizuri kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini all and all wao wanataka kupata matokeo ili kujiweka katika nafasi nzuri, na kusema kwamba kwa upande Marcelo Kola amesema kwamba haofi kucheza na Simba kwa sababu timu kubwa always utajipima kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo itakuwa na mvuto, na mwenyewe anaamini kwamba katika mbinu zake basi moja kwa moja watakwenda kuifunga klabu ya soka ya Simba. Lakini kitu kingine ni kwamba klabu ya soka ya AL AHLY tunaona mara baada ya kuwasili wameweza kuwasili wakiwa Na kila kitu chao tunashuhudia wote, mara nyingi wamekuwa wakija na mapipa yao, yani wamekuja na kila kitu kutokea kule nchini Misri. Hata wapishi pia walishatangulizwa kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri ya klabu hiki pindi ambapo kitaweza kuwasili. Kwa hiyo tunaona ndio hivyo, Al Ahly wameweza kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kupepetuana na klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika.